Hapo awali ilimlazimu Peter Waithaka, kijana wa miaka 33, kuzunguka kilomita 20 ili afike katika shamba lake la migomba lililoko ng'ambo ya mto mkubwa wa Mathioya. Wakati mwingine Waithaka aliogelea na kuvuka mto huu ambao watu wengi wameangamia kwa kujaribu kuvuka, hasa wakati wa msimu wa mvua. Siku moja Peter, ambaye pia anafanya kazi ya kuchimba mchanga kando ya mto huu, aliamua kujenga daraja hili.
Tuseme watu wa kijiji kama Kariaini huko, Kabwe, Kafuta, Kamwaha, Kigetuini, kuna wenye wanapita hapa pia. Tuseme kuna watu tofauti tofauti wanapita hapa. Kwa siku hii daraja inabebaga watu kama 70. Imesaidia wakaaji wa hii eneo juu kama wasipotumia hii daraja wanaweza gharamika, tuseme kwa barabara wakienda huko wanaweza gharamika kama 150 kulipa pikipiki.
Alinunua nyaya kutoka jijini Nairobi pamoja na magurudumu ya pikipiki yaliyotumika.
Hizi material kama hizi taya nilikuwa nauziwa na makaa wa nduthi, kama walikuwa wananiuzia moja 50, wengine walikuwa wananiletea huku hizo taya. Tuseme hii daraja imegharamika kama 40K hivi.
Daraja hili la mita 23 ndilo tegemeo la kipekee kwa wakazi wa vijiji vitano katika wadi ya Gaturi, likiwa linawaunganisha wao katika mji wa Murang'a ulioko mita chache tu kutoka hapa.
Nikakuwa niko na shamba side ile ingine, ikakuwa gumu kutembea huko, nataka kutembea huko kulima na shida nitapita wapi, mto imejaa. Nasuguka long journey sasa na mpaka nikawa inanishida. Sasa ndio nikakuwa na fikirio nikajenga daraja.
Sasa hii daraja imetusaidia sana.
Waithaka aliyeacha shule mwaka wa 2005 katika darasa la nane anasema kuwa alipata maarifa haya kutokana na matatizo yaliyomkumba.
Hata sijasomea kitu yoyote, ni vile tu mafikirio yangu kwa kujenga mi huwa niko fine, naweza ona kitu nijenge. Vile niliambia watu nitajenga na wajengea bridge, wakaanza kusema oh, haiwezekani, sijui nini, wengine wanasema ni bagi.
Evans Kunyiha ambaye hutumia daraja hili kila asubuhi anapoenda kutafuta kazi na jioni akirejea nyumbani anasema kuwa daraja hili limewapunguzia gharama.
Na kama mto imejaa hawezi pita juu ikijaa unajua itakubeba. Sasa inabidi uzunguke na kuzunguka ni wanchwani, kurudi ni wanchwani. Sasa hizo wanchwani nafanya saving yangu, naona nipitie tu hapa nitanunulia mkoro wangu kauga ya ngano ama sukari nusu.
Wakazi wamewarai viongozi kuwajengea barabara inayoelekea katika daraja hili na pia kuwasaidia kujenga daraja la kudumu.
Sasa tunataka ikue smart, tingatinga zikuje zichimbue, ikue njia poa hadi nduthi zinapitia. Sasa hauwezi pitia na nini na mzigo mkubwa huko.
Yenye ilijengwa tulisaidika sana, lakini tunaweza furahia serikali ikitusaidia.
Waithaka amesema kuwa yuko tayari kushirikiana na serikali pamoja na wawekezaji wa kibinafsi kuwajengea madaraja mahali popote.
Kama uko pale uko na hoteli kubwa, kuna mahali kuna kuja watalii, unaweza furahia bado ukuwe na daraja kama hii, unaweza niita.
Alfred Maina, K24.